Ili kutekeleza azma ya serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha asilimia 80 ya wananchi wanahamia katika matumizi ya nishati safi ifikapo 2034, kampuni ya Puma Energy Tanzania imesema itaendelea kuunga mkono jitihada za serikali kwa kufanikisha usambazaji bidhaa zake ikiwemo Puma Gas ili kupunguza matumizi ya kuni na mkaa ambayo amekuwa akisababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Akizungumza katika hafla maalum ya utoaji wa tuzo kwa mawakala na washirika, mkurugenzi wa kampuni ya Puma Energy Tanzania Fatuma Abdallah amesema licha ya kukabidhi tuzo hizo, lakini pia lengo kubwa ni kuhakikisha wanaunga mkono jitihada za serikali za kuwafikishia wananchi huduma muhimu ili kuchochea ukuaji wa shughuli za maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Puma Energy Tanzania tumejizatiti sio tu kutekeleza dhamira ya kampuni ya kutoa huduma bora, bali pia kuunga mkono jitihada za serikali za kuwafikishia wananchi wake huduma muhimu ili kuchochea ukuaji wa shughuli za maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Wote mnafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo kinara katika jitihada hizi, ikiwa ni mkakati wa kuwasaidia wananchi wote kuhamia katika nishati safi ili kuepukana na madhara ya kiafya na kimazingira kutokana na matumizi ya kuni na mkaa. Kwa pamoja kama Puma Energy tuna jukumu kubwa la kuhakikisha azma hii ya serikali inafanikiwa, tukiwa na bidhaa bora kabisa Puma Gas sokoni.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo ambaye pia ni naibu katibu mkuu wizara ya nishati James Mataragio amesema serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa ya kuweka mazingira na miundombinu rafiki katika sekta ya nishati ili kuwafikia wawekezaji na Watanzania wote bila kujali vipato vyao, hatua itakayofanikisha mkakati wa taifa wa asilimia 80 ya Watanzania watumie gesi.
Matukio kama haya yana mchango mkubwa na ni afya kwa mustakabali wa maendeleo ya sekta yetu. Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya jitihada kubwa kuhakikisha mazingira na miundombinu ya sekta ya nishati inakuwa rafiki na bora kwa uwekezaji wa biashara pamoja na kuwafikia Watanzania wote bila kujali hali za vipato vyao. Ninaamini kuwa mtasaidia kufanikisha azma ya serikali ya kuhakikisha inatekeleza ipasavyo mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia unaolenga asilimia 80 ya wananchi watumie gesi ifikapo mwaka 2034.
Wakizungumza baada ya kupatiwa tuzo hizo zilizotolewa na kampuni ya Puma Energy Tanzania, mawakala na washirika wamesema kuwa tuzo hizo zinakwenda kuwaongezea ari ya uwajibikaji na utoaji huduma katika sekta ya nishati.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwani hizi tuzo tunapata kutokana na hard work, ushirikiano wa timu yetu, namna tunavyowapokea wateja, tunavyowahudumia, malengo ya kampuni ndio yanayotufanya mpaka tunafika huku leo.
Mshindi wa pili katika overall sales na pia nimeshinda kwenye digital payment kwa Puma Upanga. Na washukuru wateja wetu wa Puma kwa kutusapoti na kuyaamini mafuta ya Puma na waendelee kuyaamini hivi hivi.
Nimeweza kupewa tuzo ya muuza oili maarufu au tunasema kwamba ni winner wa brand ya Lubricant Specialist. Siri kubwa ya mafanikio au ya upewaji wa hii tuzo ni kujituma, lakini pia na kuwa na nidhamu na kazi, kuongea vizuri na wateja.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ahmad Nandonde.